Kwa kifupi sana kwa wale ambao hawakuwepo wiki ile iliyopita, tuweze kuona ni wapi ambapo tuliachia. Nakumbuka tuliachia katika maeneo nilikuwa nikizungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo shetani ametengeneza mazingira ya sio kuingia, kuharibu ulimwengu kwa sura ambayo sisi ambao tunaoishi katika dunia hii hatujui. Na kitu ambacho tulikiangalia sana, tukaangalia jinsi ambavyo anatengeneza watu sasa hivi. Wako watu ambao sio wanadamu, wanatengenezwa kwa njia za machines, mashini ambazo wanatotolewa, lakini sasa usiniulize hizo roho zinatoka wapi. Yeye ndo anaofanya hiyo kazi sasa hivi, na wengine walishazaliwa wapo. Na tukaona pia ni jinsi gani ambavyo mapepo pia wameanza kuachiliwa na wako hapa duniani pia wanatembea, wameshaanza kuandaliwa kwa ajili ya dhiki kuu, kitu ambacho kanisa halina hiyo taarifa na wala hawajui nini kinaendelea hapa duniani. Tunahangaika tu kutafuta vitu vya duniani na tunasahau kuelewa kabisa kwamba wakati wa kurudi nyumbani umefika. Kwa wiki iliyopita tuliangalia kwa sehemu katika hivi ya kwamba sasa hivi ni kipindi cha mageuzi. Ni kipindi cha mageuzi ambapo sura inayojionyesha ama inayoanza kujionyesha sasa hii 2023 na kuendelea mbele, tutakutana na sura ambazo ni tofauti, kwa maana vitu tofauti, mambo tofauti. Na hata ukiangalia, mimi nimesha experience, nimeshaona hii mwezi wa kwanza na huu wa pili, nimeanza kuona mioyo na nikisema sura za watu simaanishi sura, ina maana kwamba tabia, mwenendo, muonekano, utendaji wa watu, roho za watu, mioyo ya watu. Nimeanza kuiona mioyo ya watu ikiwa inabadilika na kuwa mibaya. Sio kama inabadilika ikiwa mizuri, inabadilika ikiwa kuwa mabaya. Na kuna wale ambao wanaoandaliwa mioyo yao inaandaliwa sasa inabadilika kuwa mazuri. Yaani ni kipindi cha mageuzi. Ndio kile kipindi ambacho kinafika pale katika Ufunuo alisema kwamba mwenye kufanya nini, kusema uongo aseme sana, mwenye kutenda uovu afanye sana, na mwenye kujitakasa na ajitakase sana. Ndio kipindi hicho ndio tumeingia sasa hivi. Yaani kwa neno hilo ndio kipindi hicho ambacho tumeingia sasa hivi, kwamba kuna watu ambaye sasa wako busy wanajiandaa kwa ajili ya unyakuo, na kuna watu ambao sasa hivi wanaharibiwa vibaya sana na wameharibiwa vibaya sana. Yaani ni kama vile kuna ufunguo sasa, kuna zile saa za zamani zilikuwa zinawekwa majira kwa ufunguo, zinafanya kuru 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 kuru, alafu ndio zinatembea. Kwa hiyo kuna kama vile watu wameweka ufunguo namna hiyo. Kwa hiyo sasa akili zao, mioyo yao na mitazamo, kila mmoja anaenda tofauti. Yaani sasa hivi kuambia ufanye kama mimi, kwa sababu kama haujajiandaa na haujui nini kinaendelea, utajikuta kwenye kisiwa. Lakini kama unajua ni nini kinaendelea, basi utajua na Roho Mungu atakuongoza nini cha kufanya. Ila niseme tu kwamba kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vya kawaida. Watu wamemwagiwa roho mbaya na pia wengine kama tunavyosema kwamba sio wanadamu wapo. Leo asubuhi ndio Bwana alikuwa anasema na mimi tena niseme hapa. Akawa anasema hivi, namalizia ile ya zamani tukasema kwamba dhambi imeshamiri, alafu ndio niseme hilo. Dhambi imeshamiri sana duniani sana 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 sana. Na kwa vijana wengi kwa sasa hivi ina maana kwamba wengi wako hapa duniani katika umri wa kati ambao wako katika mazingira ambayo ni mabaya na ni tofauti, kwa maana ya mtazamo ambayo tumetoka kusema kwamba watu hawamchi Mungu, na sio kwa sababu watu wameacha kumcha Mungu, sio kwa sababu hawataki, ni kwa sababu ndio system, ndio majira yake. Kwa hiyo hiyo lazima itokee. Na pia watu wameacha kumcha Mungu si kwa sababu hawataki, ni kwa sababu wamekumbwa na upepo ambao unaotembea sasa hivi, na bila kutambua, bila kujua, basi wamejikuta katika hali hiyo. Na pia watu wameacha kumcha Mungu kwa sababu ya mkondo wao wa kuzaliwa, wa kupita. Yani alitokea wapi huyu mtu? Mimi namuita mtu, mwingine sio mtu, lakini namuita mtu kwa sababu amevaa mwili. Kwa hiyo katika mkondo aliotokea, kwa hiyo yeye huyo anakuwa sasa, anakuwa ni nitatumia lugha gani? Ni mshawishi, ni mtu ambaye amewekwa kwa kusudi maalum. Kama jinsi ambavyo Mungu anasimama kwa kusudi lake sasa kuhakikisha kwamba anamfunua shetani kwa gharama zote anazoweza kuzifunua, hata kuwachukua wenye dhambi na kuwapeleka kuzimu. Mungu anafanya hiyo sasa hivi, kuwachukua wenye dhambi na kuwapeleka mbinguni kwenda kwa, anafanya hiyo. Ndio maana akasema kwa gharama zote, kwa maana kwamba imefika wakati sasa ni kipindi cha Mungu kumfunua Ibilisi ili watu waweze kumjua shetani aliyokuwa anawadanganya ndio huyu sasa, na anawaonyesha mpaka maisha mwisho wake aliko sasa hivi, nini kinaendelea, waliotangulia wakaenda katika njia zake, nini kinafanyika kwao sasa hivi, na anawaonyesha pia wale waliovumilia, angalieni ndio hawa na ni wachache. Kwa hiyo sasa wao wanafanya maamuzi gani? Kwa hiyo asemi kwamba anachukua tu watu waliookoka, hapana. Hachukui tu watu waliowatumishi, hapana. Kuna watu ambao hawamjui Mungu kabisa, hawamjui kabisa, lakini Mungu anasema nao kwa sababu ni kipindi na majira cha yeye kufungua ama kufunua kile ambacho kilichokuwa kimefichwa. Sasa watu wengi ambao sasa wameshaingia, kwa nini anafanya hivyo na kwa kasi sana? Kwa sababu ile roho sasa iko kazini, natenda kazi, na Mungu asipofanya kitu, kwa maana hivi anavyofanya kumfunua shetani, wateule wengi sana watapotea. Hamna mtu anaweza akaingia mbinguni kwa sababu hiyo roho iliyomwagwa ni mbaya, ni mbaya sana, na imebeba influence, yani imebeba ushawishi wa hali ya juu, wa hali ya juu sana, kiasi ambacho sio rahisi mtu kuweza kujua. Na wanashawishi kwa namna gani? Ndio nilitaka kulisema sasa hilo, ili nihame huko nije kuzungumza sasa, tuingie katika somo la leo. Wanashawishi kwa namna gani? Hasa ndio Bwana akaniletea hili tena leo asubuhi tu, akaniambia nyinyi mna watu wanafanya cheusi chekundu. Si mnajua cheusi chekundu nini? Wanafanya hizi mazingaombwe, sio vitu gani, wanakaa huko barabarani, wanaanza kucheza cheza vitu vyao, wanaweka watandika mikeka yao, wanafanya vitu vyao, watu wanajaa, wanawatangazia watu habari zao, na watu wanaenda kwenda kusikiliza na kuona wanachofanya. Lakini kitu ambacho Bwana tunafahamu sote hizo, ndio akaniambia kwamba wale watu utakuta ni kundi liko pale, lakini sio kwamba wale wote ni watazamaji, sio kwamba wale wote ni wajaji, yani watu waliokuja. Nusu ya wale watu ni watendakazi pamoja na hao. Kwa hiyo wale wako pale kwa sababu ya kuthibitisha na niseme kuwahakikishia watu ama kuwathibitishia watu kwamba hichi kitu ni sahihi. Kwa hiyo wale watu wako ni maagent kabisa. Ndio maana nikasema kwamba tulivyojifunza Jumapili iliyopita ya kwamba shetani ameachilia roho. Sasa tukisema ameachilia roho, sio kwamba zinatembea kwenye hewa, zimevaa miili na watu wako wanaishi na maeneo hayo ndio maeneo yao, na wako kwenye assignments. Wacha wale wanadamu ambao wamechukuliwa kama maagent ambao ndio wanabeba bidhaa ya shetani wakiuza, kama tulivyoona namna gani dhambi inabebwa, na wewe unayebeba dhambi utakutana naye kule, utamsindikiza mpaka jehanamu, na ukifika kule atakwambia asante sana umenifikisha hapa, lakini na wewe huwezi toka. Lakini wako wale ambao ni watendakazi wa shetani ambao sasa walikubali kushawishika, ambao sasa wanatumika na adui shetani ili kuyafanya ufalme wa shetani uweze kuaminika. Na ili uweze kuaminika sasa, zile roho ambazo amezimwaga ndizo wanaokuja sasa kuwa watendakazi pamoja nao, kwamba wanawasaidia. Ni kama vile sisi tuna mkutano pale, alafu watu waone watu wamejaa, lakini watu wote wameokoka. Tumealika watu kutoka makanisani, tumewaekea viti, tumewaekea na mahema, wamekaa pale wanakuja kusikiliza Injili. Sasa je, kusudi la sisi kuwa uwanjani ni nini? Mnanielewa sasa? Kusudi la sisi kuwa uwanjani kwa ajili ya wenye dhambi, si ndio? Lakini sasa mtu mwingine akipita kwa namna moja ndio ndasema mkutano na watu, ngoja na mimi niende. Lakini kwa namna moja tunazungumzia matunda sasa kwa hili ninalolisema. Kwa namna moja ni kwamba ile nguvu inayotumika pale inatumika kwa watu ambao tayari wana Yesu, ambao hawahitaji kusikiliza mahubiri, wanahitaji kusikia mafundisho. Kwa hiyo sasa yale mahubiri yanayohubiriwa pale sio ya kwao. Kwa sababu ukienda kumwambia mtu ambaye alishaokoka mathalan, sio mbaya, lakini ukienda kumwambia mtu ashaokoka, sasa unaenda kumhubiria kwamba acha dhambi uende mbinguni, unless kama ni watu wanaishi kwenye dhambi. Pia kwa namna moja ama nyingine inachoma mioyo yao na wale wanaoishi kwenye dhambi wao wanabadilika. Lakini tunarudi kwenye kusudi. Kusudi ni ili wale wenye dhambi wataka, hata kama ni mmoja, aweze kuja na kuingia kwa Yesu. Sasa hawa wanafanya mtindo huu, wanakusanyana wenyewe. Kwa hiyo nyinyi mkiona watu wamejaa, ili kuvuta watu waweze kuja, waweze kuwaibia. Kwa hiyo mtu anasema huyu anacheza, amepata. Amepata. Kumbe ni wenyewe kwa wenyewe, pesa za kwao wenyewe, kila kitu ni cha kwao wenyewe. Kwa hiyo wanapeana, wanafanya wanachofanya, na wewe unasema na mimi ngoja nicheze. Unaliwa. Mwingine analiwa, mwingine analiwa. Kwa hiyo mnajikuta kwamba nyinyi mliokuwa watu halisi sasa Ambao ndo mmeenda pale mkashawishiwa na wale walioko ambaye ni wenyeji wenu, sasa mmedanganyika. Kwa hiyo ukiangalia kusudi lilokuwa linafanyika pale ni nini? La kuwaibia watu, na wamefanikiwa na wameondoka, wameenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio kusudi ambalo shetani analifanya sasa hivi, na amejaza watu wengi sana kila mahali kwa ajili ya kushawishi ulimwengu ili ulimwengu uweze kuingia mahali pabaya, hasa kanisa, hasa kanisa, hasa kanisa. Na ndio maana mbegu ameipanda sana hata ndani ya kanisa, na watu hawawezi jua. Mtumishi wa Mungu alitoka kufundisha hapa asubuhi, na Mungu ambariki sana, kutokutazacho ya damu na nyama, alafu tunafanya makosa. Tunafanya makosa na makosa mengi sana tumeyafanya katika kutazama hii. Itakushangaa wewe ambaye hukuomba asubuhi ya leo, kwa sababu hii kesi haimtupi mtu, haimwachi mtu. Kuna mambo mengi sana tumejikuta katika makosa bila sisi kuweza kutambua ama kufahamu, kwa sababu ya macho ya damu na nyama. Anguko, hata kuanguka, mara nyingi tumeingia kwenye mitego ya shetani, mara nyingi tumeanguka bila kujua kwa jinsi hiyo, kutazama kwa macho ya damu na nyama. Na ndiyo hiyo ambayo sasa watu wanaenda kwenye choo chekundu, wanatazama tu kwa macho ya damu na nyama. Unakuta wakati mwingine hata mtu aliyeokoka, saa nyingine hata watumishi wa Mungu wanaenda wanacheza hiyo michezo kwamba ili waweze kupata nini, kupata kitu, lakini kwa kutokutazama kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo unajikuta umeshafungiwa nira, umeingizwa katika uharibifu bila wewe kujua. Amina. Naomba niondoke kule kwa jana, kwa wiki iliyopita, nije katika kile ambacho nataka tuingie ndani. Nataka nitumie dakika 45, Mungu akinisaidia niweze kumaliza vizuri kwa haraka. Kama sio dakika 45 basi neema Mungu itoshe. Leo tunakwenda kuangalia, nakumbuka nilisema kwamba tutakwenda sasa kuangalia dhambi. Tutakwenda kuanza kuichimba dhambi kwa ndani. Ndio kipengele ambacho niliachia wiki iliyopita, nikasema tutaanza kutazama. Lakini wakati nilipokuwa nikimsihi Mungu nini cha kusema, jana usiku ndio akaniletea andiko fulani, akaanza kusema nisa, nikasema hii inahusu nini? Ilikuwa ni usiku, inahusu nini? Naona kama vile sielewi, mimi nikaachana nayo. Asubuhi alfajiri ndio nikaona ameanza kuileta kwa sura mpya ya kwamba ndicho anachotaka niseme. Sasa nikasema hili mbona hili neno liko tofauti na kitu ninachofundisha Bwana? Ndio akanambia hapana, kawaambie watu jinsi mtu huingia kwenye dhambi. Yaani hicho ndio tunakwenda kukiangalia, ni jinsi gani mtu anaweza kuingia kwenye dhambi, kwamba usiseme habari ya dhambi kabla kuwajulisha ni jinsi gani ya kuingia kwenye dhambi, kwa sababu kuna jinsi tofauti tofauti ambazo zinamfanya mtu aweze hata afike mahali pa kuingia kwenye dhambi. Jinsi nini tena? Jinsi mtu huingia kwenye dhambi. Jinsi mtu huingia. Hii ni kipengele ambacho sasa hivi tunaingia ni kipengele cha pili tangu tumeanza hili somo. Ni kipengele ambacho kitakuwa kimebeba mitazamo kama mitatu hivi ya jinsi gani mtu anaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo leo nitaangalia kipengele kimoja tu kwa sababu ya muda, ndicho ambacho tutakachokiangalia kwa jinsi ya leo, kwamba aina ya kwanza. Jamani, samahani, hatuko darasani, lakini naomba nitumie mfumo huu. Aina ya kwanza. Aina ya kwanza ya jaribu. Aina ya kwanza ya jaribu. Aina ya kwanza ya jaribu. Aina ya kwanza ya jaribu ambayo iko kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa ngapi? 3:13. Ngoja niende hapo. Korinto wa kwanza 13. Sura ya 13. Kwa maana kwamba ili dhambi iweze kutendeka kuna jaribu hupita.
Kuna jaribu kwanza hupita, ndipo dhambi huwa inafanywa. Siwezi tu nikakaa hivi alafu nikakaa alafu nikaona hichi kitabu kiko hapa alafu nikachukua tu nikaondoka nacho. Kabla sijafika hatua ya kuja kuchukua hichi kitabu, in between tangu nakiona mpaka nikafanya maamuzi ya kukiendea kukichukua, kuna jaribu linakuwa limepita hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jaribu huwa linapita hapo katikati. Ndio maana ili mtu basi niweze kuchukua, inaweza ama nikafanya hicho kitu, inaweza ikawa ikanichukua mwezi, ikanichukua siku, ikanichukua masaa, ikanichukua hata sekunde, ama ikanichukua wiki. Kwa mfano, mtu anakuwa labda anamtazama msichana, anamtazama msichana, kwanza jaribu linapita la kwanza kumtamani, na likifika ila anapomuona, na anapomuona sasa anaanza inajengeka ndani ya ufahamu wake, mawazo anaanza kumwaza. Anavomwaza itapita labda masaa, inaweza ikapita siku, inaweza ikapita wiki, hajamuona tena. Akaja yeye anaendelea naye kule kwenye mawazo, anakuja kumuona tena mpaka anafika kwenye hatua ya kuwa tempted kuzungumza naye. Ina maana kuna vitu vimepita hapo katikati, ndipo mpaka aje akaingia kwenye kuanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo ndio maana nikasema aina ya kwanza ni aina ya kwanza ya jaribu, sikuandika. Aina ya kwanza ya jaribu. Si mmeandika hivyo nyinyi? Nini? Aina ya kwanza ya jaribu tunaiona sasa. Tuanze kuangalia kiini, tusome hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema, nitaanza 12 mstari. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Ili neno tu mstari wa 12 linaleta maana ya hili neno ambalo tunalojifunza ya kwamba kabla dhambi haijafanywa kuna jaribu hutokea. Na jaribu linapotokea kwa mtu ama linapomjia mtu halimwangalii. Mbona leo jamani, leo Roho wa Mungu anatembea tokea asubuhi. Asubuhi mtumishi wa Mungu amesema pia Mungu haangaliagi mtu urefu wake wala kuna naandiko amesoma hapo na mimi nilikuwa nimeshaliweka hapa ndio nimepoa asubuhi nikasema da. Kwa hiyo Roho wa Mungu anatembea katika hilo. Jaribu halimwangalii mtu kwamba sijui kasimama sana, sijui yeye ni sijui ni nani, atajiita nani, sijui ni mtume, sijui ni mchungaji, ni askofu. Vyovyote unavyoweza kujiita, jaribu halikujui wewe kwa sura hiyo unaojiita, kwa cheo chako ulichonacho. Jaribu linamjua mtu aliyeumbwa na Mungu. Jaribu linamjua mtu huyo. Kwa hiyo cheo, na tunarudi pale pale kwamba mtu anaweza akaangalia cheo cha mtu, akaangalia jinsi ya mwonekano wa nje, akaangalia wadhifa wa mtu, akaona kwamba mtu huyu hawezi kufanya hiki. Lakini ili dhambi, tukio la dhambi liweze kutendeka, kofia zote hazitambuliki. Anatambulika mtu aliyeumbwa, aliyezaliwa, aliyeumbwa na Mungu na aliyezaliwa. Inamtambua mimi Helena. Haitambui mimi sijui ni mtumishi wa Mungu, haitambui sijui ni kitu. Haitambui kwamba nimetoka kufunga siku 40 sasa hivi. Haitambui kwamba nimetoka madhabahuni sasa hivi. Haijui hiyo. Haitambui kwamba niko madhabahuni sasa. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Haitambui kwamba niko wapi. Haijui. Jaribu inamjua mtu na iko kwa ajili ya mtu huyo. Tutaona tu hapo mbele tena. Kwa hiyo jaribu hili tunaona katika mstari wa 12 tunauona jinsi ambavyo inatuambia kwamba mtu yoyote anayejidhania kwamba amesimama na angalia asianguke. Manake ni nini? Manake na maana kwamba mimi natakiwa kuwa watchman, kuwa mlinzi wa mimi mwenyewe. Yaani kabla hata hujaomba ulinzi wa Mungu, wewe uwe mlinzi wako wewe mwenyewe, kwa maana ya kwamba hii kujidhania umesimama, unaweza ukatoka kububujika sasa hivi na sasa hivi ukajikuta uko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi na sasa hivi ukajikuta uko mahali ambapo hapafai kwa sababu ya hichi ambacho ninachosema. Sasa hivi niko katika njia ya Mungu. Sasa hivi niko katika njia ya Mungu iliyonyooka vizuri sana. Inahitaji sekunde moja tu.
Kuniondoa katika njia ya Mungu, akitumika huyu ananiondoa. Hata sekunde ni nyingi, nusu sekunde ananiondoa hapa kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo kwa nusu sekunde, sijui robo sekunde, ama kwa ile nukta tu inayokwenda kuanza kuhesabu sekunde inayolia ting ting, naweza nikajikuta niko hapa, na nikiwa niko hapa nitaendelea kuyaona yale yaliyoko hapa, lakini kwa mtazamo wa mbali. Nitayaona ila kwa mtazamo wa mbali, nitayaona ila hayatakuwepo ndani yangu sasa, na hayatakuwepo ndani yangu kwa maana kwamba hapa mahali nitakapokuwepo sasa natembea, hii ni bahari, ni bahari, ni bahari. Huku unapoendelea unaendelea mbali kwenye kina, lakini huku mpaka unakuja kukutana na mchanga wa bahari, na ule mchanga wa bahari umebeba asili ya bahari. Kwa hiyo shetani kwa hiyo tone la nukta ya kuweka sekunde, naweza nikajikuta tayari natembea pembezoni la kuzimu nikiwa niko hapa hapa duniani. Sijagusa mtu, sijashika mtu, sijafanya chochote, sijatumia kinywa changu, sijasema, sijatumia mwili wangu kufanya kitu chochote, lakini kwa sekunde hiyo naosema ama nusu sekunde, nikajikuta nimetoka hapa, niko hapa pembezoni, ninaelekea hapo kwenye bahari kwa sababu ya jaribu. Na ndiyo maana mpaka ije kafike dhambi kuweza kutendeka, lazima jaribu atumike. Atatumika kwa sekunde, kwa dakika, kwa nukta, kwa masaa, kwa mwezi, kwa siku. Jaribu hana shida, anaweza kakaa mwaka mzima akiwa bado anakufanyia kazi, lakini akiwa amebebeshwa ajenda ndani yake. Ndio maana hapa tunaambiwa kwamba ajionaye amesimama na angalie. Mimi nakuongezea, na angalie sana. Amesema aangalie, mimi nasema aangalie sana asianguke. Maana anguko hili ni anguko ambalo sio rahisi kulitambua. Ndio maana nikasema kwamba naangalia sana. Hii ni tahadhari ya kwamba mtu uwe makini sana usije ukajikuta umetoka katika mstari huo ama msingi huo ambao ulionao. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema kwamba mimi natakiwa kuwa mlinzi wangu mimi mwenyewe. Namba moja, mlinzi wangu mimi mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja mstari wa 13. Tunaona Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo jaribu hata kuja aseme hey, unajua mimi unanijua mimi ni nani? Hata kuja na sauti na hautaisikia sauti yake. Atakuja katika hali ya kawaida kama jinsi ilivyo ya kibinadamu. Kama jinsi ilivyo nini? Ya kibinadamu. Tena na mwalimu amesema, mimi napita huko, nafikiri ni yeye alikuwa ananitengenezea njia na mimi sasa nisihubiri kwa maana yake. Niwe nakumbusha tu kila alichosema. Akasema mhubiri wa asubuhi kwamba mtu anaweza akaja wewe ukamwangalia kwa nje, kumbe amekuja kupeleleza nini? Uhuru wako ili akuingize kifungoni. Kwa hiyo jaribu linakuja hivyo pia katika kawaida ya kibinadamu. Na kuja katika kawaida ya kibinadamu, anaweza akaja kama mtu, anaweza akaja kama kitu, anaweza akaja kama chochote, kama kazi, anaweza akaja kama chochote, yani kwamba anaweza akatumia kitu chochote ili mradi lile lengo ama lile kusudi linatumika. Kwa hiyo anakuja katika hali ya kawaida ya kibinadamu kiasi ambacho ndo tumeambiwa lazima tukae kuwa watu wa rohoni. Asubuhi tumeambiwa utaweza kuona na kujua kwamba hili ni jaribu, na utasikia taa nyekundu inawaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa sababu usije ukamtafuta shetani. Niliwapaga ule ushuhuda kwamba yule mtu alifikishwa kwenye nini, kwenye kesi yake ya hukumu, alafu anaulizwa, anasema shetani alinidanganya, shetani alinidanganya. Maana aliulizwa, wewe uliwezaje kuja na hii dhambi moja? Ndio yeye nao kuambia kidoti cha sekunde cha nukta kinaweza kwa dakika ukajikuta huko mahali pengine. Hivyo ile jicho linafanya titi, kajikuta tayari niko kuzimu. Umakini kumaanisha kwangu.
Kumaanisha kwangu katika maisha yangu. Kumaanisha kwangu katika maisha yangu. Kwa sababu watu wanafanya mzaha na wokovu kwa sababu hawajamaanisha katika maisha yao. Ukimaanisha katika maisha yako, utahesabu kila nukta inayogonga katika maisha yako. Na kuhesabu kila nukta inayogonga katika maisha yangu ndiyo hiyo ambayo inayonipa mimi sasa nafasi ya kuona na kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yangu. Sawa, Bwana na Roho Mungu anaweza asikuonyeshe yote. Haina maana kwamba kila kitu lazima atakuonyesha. Hapana, hata kina Elia walifichwa vitu vingine. Na anaweza akaficha, lakini hataacha kuwasha taa nyekundu kwako. Taa nyekundu lazima itawashwa. Kwa nini Bwana? Mimi nina gari, naendesha gari. Ninapotaka kukata kona kuna indicator. Mimi ndio nayeiasha ile indicator kwamba nataka kukata kona naelekea huku kulia, ni mimi ndio nitakayeiwasha. Ndio maana nasema kwamba Roho wa Mungu yeye ndio mwendesha nani maisha yangu. Na kama yeye ndio mwendesha maisha yangu, ikifika wakati anataka nikate kushoto, yeye ndio atawasha indicator. Hata zungumza, lakini atawasha tu ile taa itaanza ti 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 ti. Unaona? Na kila mtu atajua kwamba nakata kona. Wa nyuma atajua nakata kona, wa barabarani watajua huyu anakata kona na kadhalika na kadhalika. Nataka ku overtake, hali kadhalika. Nataka kwenda, niko katika mfumo mahali ambapo hapastahiliki, lakini mimi napata kupita, nitawasha full light, ni mchana lakini nitawasha full light. Naweka tahadhari watu wote wajue kabisa, huyu hebu tumpishe tu apite, maana hatujui ana nini, ana mgonjwa, ana nini, ana nini, kuna hatari gani iko ndani yake. Kwa hiyo kuna alama, signs, alama ambazo huwa zinakuwepo, Roho Mungu anazifanya ndani yetu. Sasa ninapomaanisha katika maisha yangu, nitakuwa makini katika kuzitambua hizo alama. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Usiseme kwamba uliokoka juzi. Roho Mtakatifu ulipookoka tu alikaa ndani yako. Na hizo alama ndio ataanza kufundisha, unaanza kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana lugha zake ataanza kuzisemesha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuja kwa jinsi ambavyo ni ya kibinadamu kabisa, ambavyo huwezi kudhania ya kwamba kama hauko makini ukadhania ya kwamba hili ni jaribu limebeba kitu. Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Manake ni kitu gani? Manake ni kwamba jaribu linapokuja kwangu liko chini ya uwezo wangu. Kwa maana jaribu lolote, swali la kusema kwamba unasema kwamba shetani ndo alikuja, sasa huo ni uongo, kwa sababu anasema Mungu hata tuacha tukajaribiwa zaidi ya ule uwezo ambaye tulionao. Na Mungu anajua capacity yangu, anaujua uwezo nilionao mimi Hellen, hawezi kunipatia ama kuruhusu jaribu likaja juu ya ule uwezo wangu. Nitasema baadaye kwa nini nayasema haya. Hawezi kuruhusu jaribu likaja juu ya uwezo wangu kwa sababu anajua kabisa yeye ni mzazi wangu. Hata watoto wanapofundishwa kwenda kuogelea wana swimming pool zao ndogo za kina kidogo, na wale wakubwa na kina kirefu. Na hata kama ni baharini wana vyombo vyao wanawekewaga, wanavalishwa ili wasizame, zinawasaidia wanakaa juu. Na pia wanapoendelea kuogelea kuna kiwango ambacho yule mzazi yuko macho kuangalia asivuke. Kwa maana yake ni kwamba yule mtoto anakuwa huru pale baharini kwa sababu anajua yuko na mzazi. Na hicho ndicho ambacho Mungu anakisema hapa kwamba hata tuacha tukajaribiwa zaidi ya jinsi ambavyo tunavyoweza sisi. Yaani kwa kupita uwezo wetu. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahamili. Atafanya mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Sasa nataka niingie kwenye somo sasa hili ambalo tunalojifunza, aina ya kwanza ya jaribu ambayo ndio ikatupa ili andiko kusimama nalo, kwamba Biblia inasema kwamba mtu anapojaribiwa anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, kwamba tamaa, kile ambacho nikipendacho ndipo hapo jaribu langu litapitia. Haliwezi pita kwa njia nyingine, maanake kwanza sitaliona kwa sababu huko siku. Lakini yale mazingira ya maisha yangu ambaye niko nayo, maneno, marafiki, aina ya watu, aina ya hali, hivyo hayo ndiyo yatakayotengeneza lile bomu la jaribu. Hilo bomu litatengenezewa katika mazingira ama watu wa aina hiyo. Na kwa jinsi hiyo sasa Aina ya kwanza ya jaribu hata mtu akaingia kwenye dhambi ni Mungu mwenyewe. Naomba nifute hapa. Na najua mtu anielewa. Kitambaa kiko wapi sasa nyinyi vijana? Ni Mungu mwenyewe. Andika hivyo tu. Nitakuelimisha utaelewa. Ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anayetuingiza katika jaribu, anayeruhusu, niseme sio kutuingiza, anaruhusu kwamba jaribu litufikie, kwamba anamtumia Roho wake Mtakatifu kuwa injinia wa kuinjinia jaribu liweze kunipata. Haleluya. Kuna kuingia kwenye kumkosea Mungu, yani kama mimi kama mtu, kuna kuingia kwenye kumkosea Mungu katika maisha yangu, katika yale ninayoyafanya na kadhalika, kwa yeye mwenyewe Mungu akiwa mhusika mkuu wa hayo ambayo mimi naenda kuingia ndani yake, lakini hakubeba lengo. Tunakuja kwenye kitu kinaitwa lengo na makusudi. Lengo na makusudi. Hakubeba lengo, hakuwa na lengo wala hakubeba makusudi ama kusudi la kuniingiza mimi kwenye kumkosea yeye. Yeye alikuwa amebeba lengo lingine na amebeba ndani yake kumebeba kusudi lingine. Lakini sasa kwa kushindwa kujizuia kwangu ndiposa sasa nikaingia kwenye dhambi. Ndio maana nikasema kwamba yeye Mungu ni mhusika namba moja. Na hili ni muhimu sana ukalielewa, ndio nimeanza nalo kabla tujaja kwenye hayo mengine. Nikasema kwamba yako kama mawili matatu, sikumbuki ni mangapi, lakini sasa nikisharudi kuangalia tena atasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili la kwanza linamhusu Mungu mwenyewe. Linamhusu Mungu mwenyewe likiwa halijabeba lengo wala makusudi ya kuniingiza mimi kwenye dhambi, bali limebeba kusudi la kumtukuza yeye mwenyewe, lakini matokeo yake nikajikuta niko kwenye dhambi. Kwa hiyo basi, pamoja na kwamba Mungu atakuwa ndio mhusika, yani kwa sababu lile jaribu, lile jambo, ule wakati yeye ndo aliuamuru uwepo kwangu kwa jinsi hiyo, ndio maana anasema yeye ni mhusika, kwa sababu kama asingeweza kuamuru isingekuwa. Kwa mfano, tuchukue mfano wa Yesu Kristo. Tutatoa mfano wa Yesu Kristo pale alipochukuliwa na Roho wa Mungu kupelekwa nyikani. Kusudi, tunaona kabisa kwamba kitendo cha yeye kupelekwa mpaka anapelekwa kule nyikani ni Mungu alihusika. Si Roho wa Mungu ndo alimkamata akaenda naye? Kwa hiyo si Mungu alihusika, lakini lengo na kusudi halikuwa la kwenda kumpeleka mikononi mwa shetani aangamizwe, ila ni kwa ajili ya Mungu kujichukulia utukufu kupitia yeye ili aweze kufanya kile ambacho alitakiwa kukifanya. Kwa hiyo pale ilikuwa lazima akakutanishwe na yule ambaye ndio rival wake. Wewe unahitaji timu moja uwanjani anaenda kucheza na nani? Mnanielewa nasema nini? Kwa hiyo ilikuwa timu zote mbili lazima zikae uwanjani, ule ndio ulikuwa uwanja wao. Kwa hiyo Yesu alipelekwa pale, shetani alipelekwa pale, waonane, wakutane, wapimane nguvu, ndipo mshindi aweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuchukua Simba ukapeleka uwanjani wakacheza wenyewe, alafu ukasema Simba wamechukua kikombe. Haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ndio sura ambaye, na kwa nini nimesema Mungu ni mhusika, na maana nikatoa huo mfano kwamba Mungu anahusika katika hii aina ya kwanza ya jaribu, kwa sababu yeye ndio anayetupeleka kukutana na shetani ama na ibilisi, lakini akiwa amebeba lengo la utukufu wake. Ukiangalia pia kwa wakati wa Musa hivyo hivyo, Mungu alikuwa amebeba lengo na kusudi lake tangu wakati wa Ibrahimu. Hata Musa alikuwa bado hajaletwa kwenye kusudi hilo. Akamwambia Ibrahimu, mimi nitawatoa watu wako, nitatoa uzao. Ibrahimu mwenyewe alikuwa hataka kuzaa hajazaa. Anasema nitawatoa uzao wako na nitapeleka huko wapi? Misri. Watakaa miaka 400 alafu nitawarudisha. Ibrahimu alikuwa hajazaa. Lakini Mungu sasa alikuwa anasema, anaachilia malengo yake na makusudi yake.
Kwa hiyo suala la kwamba Israeli walikaa katika nchi ya utumwa lilikuwa limebeba kusudi la Mungu ndani yake, ili Mungu ajionyeshe kuwa ni Mungu mwenye nguvu katika taifa lile.